Yes, time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula taarifa zote za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili ama dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba hii na kufungwa Januari 15. Usiweze kupitwa na taarifa zote, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari ambalo Simba Yanga wameanza kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasajili kuelekea dirisha hili dogo la usajili. Niko hapa kukupa taarifa moja tu, ila kabla sijakupa taarifa hiyo na kuomba gusa neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote ambazo sisi tutadondosha humu ndani. Taarifa ambayo ninayo hii leo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambapo Simba watarajia kusajili striker katika dirisha dogo la usajili ili kuja kuongeza nguvu katika eneo lao la ushambuliaji kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba huenda Steve Desse Mukwala akatimka ndani ya klabu hiyo. Hivyo Simba wanaangalia uwezekano wa kumpata striker mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba kuelekea katika dirisha hili dogo la usajili. Simba wanahitaji maingizo mapya matatu, golikipa, beki wa kati pamoja na mshambuliaji. Hao ndio wachezaji watatu ambao wataingia katika dirisha dogo ndani ya klabu ya Simba ambayo kwa sasa Simba imeendelea kusuasua kunako ligi ya mabingwa barani Afrika na kwa upande wa ligi pia, hivyo wana maboresho makubwa katika eneo lao la ushambuliaji, eneo la golikipa na beki wa kati pamoja na kocha. Leo naleta jina hili hapa, anaitwa Brian Cipenga. Bana, huu ni mshambuliaji kutoka Kongo ambaye Simba wanamlenga kuelekea dirisha dogo la usajili. Endapo mambo yatakaa sawa, basi Cipenga huenda akajiunga na klabu ya Simba kama maelewano binafsi yatakwenda sawa. Huu ni mshambuliaji ambaye wiki iliyopita ameweza kupiga mabao 4 ndani ya klabu yake, hivyo ni moja kati ya washambuliaji hatari ambao Simba wanawawinda ndani ya dirisha dogo la usajili kuona namna gani wataweza kuipata saini yake. Endapo Simba watafanikiwa kumpata Brian Cipenga, basi Steve Desse Mukwala wataachana naye ndani ya klabu hiyo na Simba kuingiza ingizo jipya hilo la Brian Cipenga ambaye ni mshambuliaji kinara. Huyu ni Mkongomani. Huyu ni Mkongomani ambaye ana uwezo mkubwa wa kufumania nyavu na pia ana uwezo mkubwa wa kufunga wanyamashuti, ana kasi, ana nguvu za kupambana na walinzi, yani V1 by 1, ana uwezo mkubwa huo. Hivyo ni miongoni mwa washambuliaji ambao Simba wanawatazama kwa jicho la tatu kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake. Brian Cipenga, huyu ni striker Mkongomani mwenye umri wa miaka 25 tu ambaye anawindwa sana na mnyama. Endapo Simba wataipata saini ya Brian Cipenga, basi Steve Desse Mukwala atafunguliwa mlango wa kwaheri ndani ya klabu hiyo. Na taarifa zinasema kwamba Raja Casablanca chini ya kocha Fadlu Davids ambaye alikuwa kocha wa zamani wa Simba anamhitaji Steve Desse Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua. Huenda nyota hawa wawili wakatimka ndani ya klabu ya Simba na kupisha nyota wengine ambao watakuja kuongeza nguvu ama kuleta mapya ndani ya klabu ya Simba. Ni hayo tu mtu wangu ambayo tumejaliwa kukupa hii leo, ila nakusihi tu kama hujasubscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha msingi gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zote za usajili kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba hii 15 na kufungwa Januari 15, yaani ndani ya mwezi mmoja. Hivyo taarifa zote za usajili wa dirisha dogo utazipata hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadiri tu na taarifa za usajili katika dirisha dogo la usajili. Brian Sepanga anatajwa ndani ya miamba wa klabu ya Simba kwa ajili ya kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili kama mambo yatakwenda kama yalivyo pangwa. Na taarifa nyingine za usajili upande wa Yanga, wameshakamilisha usajili wa Emmanuel Manengo. Huyu ni Mtanzania ama ni mchezaji wa ndani. Hivyo Yanga pia wanatafuta nyota wengine ambao watakwenda kuwasajili wakiwepo wachezaji wa kigeni. Ili usipitwe na taarifa hizo zote, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu hivi sasa. Ukisha subscribe unakaa mkao wa kula, ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Leo tulimleta kwenu Brian Sepanga. Huyu ni mshambuliaji kutoka Kongo ambaye anawindwa na klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili. Kama mambo yatakwenda kama alivyopangwa, basi Sepanga tutamuona ndani ya klabu ya Simba akikiwasha kama mshambuliaji wa mwisho, yaani namba 9, baada ya taarifa kusema kwamba endapo Simba watapata mshambuliaji basi Steven Desse Mukwala atauzwa ndani ya klabu hiyo. Hivyo usisahau kusubscribe mtu wangu, ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wa kwanza kupata zile taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili ambayo yanaendelea kwa sasa katika dirisha hili dogo la usajili. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili uwe mwanafamilia wa channel hii na kila habari uwe wa kwanza kuipata.